Studio tutakuwa tunaye binti Monica Thirima ambaye ni Senior Manager Consumer Protection Department. Tutakuwa tunachambua masuala yote ya IRA, Insurance Regulatory Authority, tupate kujua jamani, unalindwa vipi kama consumer, ni mambo gani ambayo unafaa kuwa unajua mengi na zaidi ni sasa hivi.
Pochopocho hadi nirambe sani. Nimemwita ani anavokata shwari, yani tamu sukari, mtoto full burudani, mazagazaga mazagazinyo, ingoma iliki bila mvinyo, uwanjani Ronaldinho, ije usiweke jingo, pandisha jino, hey, wendo na wakata wembe,
Wendo na kata wembe.
Wendo na wakata wembe,
Wendo na kata wembe.
Wembe, wembe, unakata kama baby, wembe, wembe, unawazukaga daily.
Aha. Chini yao mademu manze wanataka timi. Wanakuja
Alright, dakika 36 zimekatika ndani ya saa 3 na tunataka tufundishwe leo, tuingie katika masuala yote ya mafunzo na tutakuwa tunafundishwa masuala yote jamani ya IRA na vile vile pia tutakuwa tunafundishwa masuala yote ya insurance na ni vipi jamani kama consumer unaweza kuwa umelindwa na ukawekwa vizuri kuhakikisha kwamba mwisho wa siku umepata bima ambayo inakufaa wewe pamoja na jamii yako, na ni vitu gani vya kuangalia vya kimakini sana mwisho wa siku ndio upate value ambayo inayofaa. Na ndani ya studio asubuhi ya leo binti ama tutamuita binti manake kwa majina Monica Thirima, City Manager Consumer Protection Department. Good morning.
Good morning.
Unasema Kiswahili kidogo kinakushtua. Labda kwa wale ambao wanatusikiza, for those who are listening to us this morning, unaweza ukajitambulisha kwa majina na unafanya nini labda?
Kwa majina ni Monica Thirima, Senior Manager Consumer Protection kule kwa Insurance Regulatory Authority.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ofisi zetu ziko Upper Hill.
Ziko hapa. Okay. Asubuhi ya leo labda kwa wale ambao hawajui ama hawaelewi IRA ni nini na inajishughulisha na mambo gani?
IRA ni government agency na iko na mandate ya kusupervise na kuregulate na kupromote development in the insurance industry in Kenya.
Ndio. All right. Okay. So how does IRA ensure that insurance providers operate fairly and transparently? Tukisikia kwamba kuna wale ambao wameenda ku claim na wanapata kwamba wanapata muda mgumu kupata ile fidia ama compensation.
Mwanzoni tunahakikisha wale watu wanafanya biashara ya insurance ni sisi tunawapatia license. And before tunawapatia license tunachunguza kama wako na financial capability ya kufanya hiyo biashara ya insurance. Kama ni insurance companies, insurance brokers, insurance agencies, tunawa approve before waanze hiyo biashara ya kufanya insurance ama bima, kupatia na bima kwa wananchi. Hiyo inatusaidia sana. Alafu hata wale watu wanafanya kazi kwa hizo kampuni tunapatiana approval kuhakikisha wako competent kufanya hiyo kazi ya biashara ya kupatiana bima so that tunahakikisha the right people wanashikilia hizo ofisi. Alafu tena tunahakikisha wako na ile fedha ya kutosha ya kufanya hiyo biashara ya insurance so that wateja wakija na wako na claims wako na pesa ya kutosha ya kulipa those claims. Hizo ni njia moja tunatumia. Alafu hata zile products zinatumika, insurance policies, kabla hazijatumika kwa wananchi zinaletwa kwetu. Tuna approve the wordings so that tuhakikisha hizo maandishi inalingana na ile matumishi ama mahitaji ya the public people that we serve. So hiyo sasa pia inachangia kusaidia protection to the consumers.
Tumeongelea kuhusu ni njia gani ambazo unahakikisha kwamba kuna transparency kwa wale ambao wana provide this insurance, lakini how is IRA protecting insurance policy holder? Mtu kama mimi ambaye nitataka sasa kuchukua ile policy, mimi nami nalindwa vipi kupitia IRA?
Kabla hujanunua hiyo policy, tunahakikisha wale watu wanauza hizo bima wamekuelimisha kabisa so that wanakutayarisha to make informed decision. Ukishajua ni maandishi gani iko kwa hiyo policy unataka kununua na wamejua mahitaji yako, sasa wanakusaidia ku make a informed decision After they have told you what there is to be offered. Alafu sasa from your side also unatakiwa uwaelezee ile insurance wewe ingekupendeza ama mahitaji yako ya insurance, so that wakusikilize, alafu wakupatie sasa hiyo ile policy inafaa needs zako.
Okay. Labda kwa yule ambaye tuseme consumer, if a consumer has a dispute, for example, with an insurance company, anafaa kufanya nini akiwa labda ana malalamishi fulani, ameenda katika labda ni insurance company fulani ambayo walikuwa wamemwahidi ya kwamba in case of an emergency ama in case ya accident yoyote, basi tutakusaidia hivi na hivi, alafu wakose kufanya yale ambayo walikuwa wanafaa kufanywa, wanafaa kukimbilia nani? Wanafaa kufanya nini?
Kama sasa ile kampuni ya bima imemu disappoint probably na ako na emergency na hajamsikia vile alitaka kusikilizwa, anaweza kuja kwetu IRA.
Ndio.
Tuna ile department tunaita consumer protection, na hiyo department ya consumer protection inapokea malalamishi kutoka kwa wateja wa insurance wale wamesikia wako disappointed na the services za insurance companies. So wanakuja na complaint yao, tuna register, tunawasikiliza, tunawasiliana na hiyo kampuni. In some cases tunaweza hata tayarisha mikutano ya kuwasikiliza ndio tuone vile tunaweza wasaidia. Na hiyo haichukui muda sana. Kuna zingine hata tunatatua hapo hapo. Pengine ni kitu kidogo tu, maybe kulikuwa na misunderstanding, na hiyo tunatatua kwa haraka.
Labda kuna mikakati gani ama mechanisms gani ambao mmeweka kuhakikisha kwamba at the end of the day these complaints are dealt with efficiently? Maanake kuna wengine watasema kwamba kama kimeumana basi mecha niende kotini, niende mahakamani nikapate haki yangu pale.
Kwanza wakileta complaint kwetu tunahakikisha kwamba kwenye wametoka ama ile kampuni imewa disappoint, kwanza wako na systems za kusikiliza hizo complaint. Juu in most cases kuna complaints tunaletewa na pengine ni kitu kidogo tu, misunderstanding. So tunahakikisha hiyo kampuni iko na systems ya kusikiliza those complaints hata kama hazijakuja kwetu, lakini zikipokelewa kwetu sisi tuko na a complaint resolution department, na ile nimesema inaitwa consumer protection. Tuko na service charter ya kutatua those complaints within a period of at most 60 days. Zingine hata tunatatua the same day, zingine within 2 days or even a week, depending na nature ya hiyo complaint vile iko.
Okay. Maana kuna wengi ambao wanasema kwamba tumeenda kuitisha haki yetu, muda umeenda, tunaambiwa tungoje. Ni jambo ambalo kidogo Wakenya wengi limewarudisha nyuma, lakini ni vizuri kwamba umewaelezea. Na labda kwa yule ambaye anachukua hii policy, huu consumer, ni haki gani ambazo anafaa kuwa anajua, what are his or her rights wakati anapochukua zile policy na anapojisajili na bima? Kuna maelimisho ambayo anafaa kuwa anajua kwamba hii ni haki yangu, ndiposa kitu kikiharibika anajua kwamba no, mimi niko sawa na hii ni haki yangu, kama ni ya kuclaim ama ni haki yangu ya kufanya kitu na fulani na fulani.
Ya kwanza ako na right ya kupewa all the information anahitaji. Aelezewe kidogo ile policy anataka kuuzua inamaanisha nini, so that akifanya decision ya kununua ako well informed. Yeah, si vile una sign for a policy document na hujui. Inatakiwa huyo anamuuzia hiyo policy amuelimishe kiasi. Akijua mahitaji yake, amuelimishe costs na benefits na zile benefits atapata, so that before anunue hiyo policy at least anajua what to expect. Alafu ako sasa na right. Sometimes tunanunua policy bila kufikiria sana. Pengine ninunue policy leo and then tomorrow ni realize enyewe my finances cannot support. So within a period of kama 30 days hivi ama within a month ako na right ya kucancel hiyo policy bila penalty.
Na atapewa Na pesa yake.
Atarudishiwa premium yake ile ya malipa.
Kwa huo muda.
Akicancel within, yes. But it has to be within 30 days, eh? Akishapokea hiyo policy document ama hiyo sera ya bima kwa muda wa 30 days, kama anajisikia hataki hiyo bima, alikosea, anaweza rudisha ama cancel bila kuchajiwa any penalties.
within a period of 30 days.
Na kwa mfano yule mtu ambaye somebody who had the capacity, tuseme labda amekuwa akilipa na amekuwa very very diligent, lakini maisha hubadilika, kazi imeisha, maisha yameweza kumpeleka mbio, mwisho wa siku hatima yake inakuwa vipi? Yeye anasaidika vipi hapo?
Sasa na alikuwa amenunua hiyo bima.
Amekuwa amenunua bima na amekuwa akichangia vizuri.
Sasa maisha imebadilika.
Hana uwezo tena.
Ah, okay. Anaweza, at the worst, anaweza cancel hiyo policy.
Ndio.
Lakini kama ni life policy, akicancel before the expiry of 3 years ama 36 months, hiyo hatapewa any refund. Kwa hivyo ni vizuri mtu akinunua bima una assess your ability ya kulipa hiyo bima. Lakini sometimes badala ya kucancel anauziwa ile policy inaitwa paid up. Yani badala ya kuendelea kulipa unakaa kwa ile muda ungekaa kama ungekuwa umenunua hiyo policy, lakini mwishowe unalipwa pesa kiwango fulani. Yeah, lakini hutaendelea kulipa premiums.
Kwa hivyo kama ulikuwa umelipia miaka 10 na huna uwezo wa kulipia miaka 10, utangoja ndio umelipia for more than 3 years.
Na umelipia for more than 3 years.
Utangoja mpaka miaka 10 ishi ndio upate kufidia ile.
Yes. Yeah. Upate hiyo sasa maturity benefit.
Maturity benefit ile.
Lakini hutakuwa unaendelea kulipa hiyo premium. Hiyo ni njia ingine.
Ya, maanake wengi wanakuwaga na wasiwasi, wanasema kwamba sahii maisha yanabadilika anytime. Ukiangalia kama vile ulikuwa unaangalia kwa runinga, kuna wale ambao labda walikuwa wameinsure kama biashara zao. Ukiangalia wakati wa maandamano kuna wale ambao walichomewa chomewa. So kuna story ya mama fulani hapa alikuwa analia, anasema nimepoteza zaidi ya milioni 200. So unajiuliza mwisho wa siku maisha kama ya mama kama huyo, ikiwa amejisajili kwa bima, anasaidika vipi kama amekuwa akilipa lakini sasa hana uwezo tena?
Sasa kama huyo mwenye biashara niliona kwa TV jana, tajua yake ilikuwa general insurance. Kama ingekuwa ni policy ama ni bima ya inachukuliwa every year. Sasa kama angekuwa nayo insurance ingemsaidia. Lakini unajua hiyo premium inalipwa mara moja tu. Yeah, unalipa once every year. Lakini kuna zingine tunaita za life insurance, zinalipwa kidogo kidogo every month. Maybe kwa period ya 10 years ama even 20 years ama 15 years. Sasa hiyo ukiona huwezi kulipa kwa shida, umepata shida fulani and for a period in excess of 3 years, hiyo ndio tunasema insurance company inaweza kukupatia ile tunaita paid up. Hutaendelea kulipa premiums, lakini hiyo muda ikiisha ya hiyo policy unalipwa pesa kiwango fulani.
Okay. Labda kuna wanabiashara ambao mimi nawajua na nitaongea kwa niaba yao. Manake wameniambia, "Bwana, tusaidie." Kuna hawa watu wangu ambao katika industry ya transport, sana sana matatu. Na baada ya mi kuongea na wao, nikakuja kugundua kwamba wengi wao hawaelewi masuala ya insurance, na wao mwisho wa mwezi wataenda kukata tu insurance ili tu wasisumbuliwe na polisi, lakini hawajui kikiumana what is the way forward. Je, unadhani ya kwamba imefika wakati ambapo Wakenya wanafaa kuelimishwa kuhusu insurance tofauti tofauti na ni vipi zinawasaidia? Lakini kabla tujaenda mbali, labda katika hawa wa sekta ya matatu, maanake wanachangia pakubwa, ambao wanasema sisi tunakata sababu tunaogopa mwisho wa mwezi tutasumbuliwa na polisi, lakini hata wakipata ajali wanaitana kando, wanasema tuongei maneno, tumalizane sisi kwa sisi, na amekata insurance hapo hapo, anasaidika vipi? Labda unaweza kumuelimisha asubuhi ya leo.
Hao wale wananunua certificate ati because of the police, mimi ningependa kuwajulisha ya kwamba ni makosa kubwa sana kwao kununua bima ya insurance ama insurance bila kujua unanunua kwa nini. And nimeona zile complaints tunapata kwetu, kuna wale wananunua wanapewa hiyo sticker, wanasema hiyo ni ya polisi, hata hawajui maandishi ya hiyo policy, hawajui kikiumana ama accident ikifanyika wataenda wapi. Wengine wakipata ajali wananyamaza tu mpaka auctioneers wanakuja kuwatafuta. Saa hiyo ndio wanakimbilia insurance, na kumbe ukishapata ajali ya barabara ama gari ikipata shida unatakiwa uripoti kwa insurance company. And in most cases unatakiwa uripoti within 7 days ndio insurance ifanye uchunguzi, ama kama ni kesi inaenda kotini wajue vile watadefend. Lakini kama wewe ulinunua sticker ukapata ajali ukanyamaza, hata hujui kama huyu mtu alienda kukustaki, unastuka kuona umetumiwa auctioneers And by that time ni after 3 years pengine. Sasa insurance itakusaidia namna gani?
Kuna wengine malalamika, wamesema, miaka 3 mwenye gari mwenyewe labda tuseme mimi ni mmiliki wa matatu, mimi sina habari, najua naja kuambia baada ya miaka 3 niko na kesi mahakamani. Sasa hapo naweza nikasaidika kweli?
Sasa ataanzia wapi na hata hajui nani alikuwa na gari ilipofanya hiyo accident? Sasa inatakiwa wenye magari waelimishe madrivers zao, ndio wakipata ajali hata ni kidogo kabisa, wafanye report kwa insurance company, wakuwe na that record so that kama ni court filings imefanywa against that policy holder, at least insurance company itakuja kumu defend na kumprotect. Lakini vile nimeona wengine hawajui, wanastuka, wanaona wako na attachment.
Wapi umeiona hiyo?
Wakienda kwa insurance hawaelewi juu hawakufanya reporting. Sasa hawasaidiki, wanafirisika.
Lakini kuna wengine watalalamika, Bi Monica, waseme ya kwamba mimi kama Mkenya nitajuaje kwamba huyu anayeniuzia bima ni sahihi, kwamba yeye anafaa? Ni vitu gani ambavyo nafaa kuangalia kujua kwamba I am buying a insurance policy from somebody or from a company that is trusted na inafaa kufanya hizi shughuli?
Kwanza nilisema before muanze biashara ya insurance ama bima, sisi tunapatiana license.
License.
Yeah, kwa wale insurance companies, insurance brokers, insurance agents, loss assessors, adjusters, wao wote tunapatia leseni ya insurance. Kwa hivyo ukiuziwa insurance na mtu yoyote, hakikisha umeona certificate yake ya license. Unaweza hata enda kwa website yetu uangalie yu ako registered na IRA ama hako licensed, ndio ujue kama una associate na mtu halali ama hana certificate yoyote ya insurance. Yeah.
Kenya, lakini Wakenya ni wajanja. Tukubaliana kwamba Wakenya ni wajanja na anaweza kutolea mpaka kuonyesha kwamba ndo hii certificate. Lakini si unajua mimi bwana sijui vitu vya kuangalia pale kwa certificate nijue kama ni ya ukweli hii.
Sasa ni vizuri jipeleke kwa website yetu ama hata upige simu kwetu. Tuko na toll free line, mtu anaweza tumia. Kama uko na doubts, unapiga unauliza. Ama una insist wewe uko license na IRA. Najua ukianza kuuliza maswali kama hao, hata yeye atastuka.
Atashangaa unajuaje haya mambo.
Ataona wewe unajua.
Okay. Maanake mimi naongelea kwa niaba ya Wakenya wengi ambao kufikia sasa labda hawajajua ni wapi kwa kuangalia, ni labda katika branches ambazo za IRA ziko ngapi labda Kenya hii, na tunaweza tukapata usaidizi vipi wakati wa malalamishi hivi?
Kwa sasa tuko hapa Nairobi peke yake. Lakini tuko very accessible. Hatuko mbali sana. Nimesema tuko Upper Hill, hapa karibu na Kenyatta National Hospital, lakini tunaweza fikiwa kwa email ama kwa simu, hata kwenda kwa website kuangalia the contacts. Watu watasaidika sana.
Sasa kuna mtu ananiuliza, jamani, nikuulize, kwa wale waliowahi kudhulumiwa na kampuni ya bima, ni hatua gani wanapaswa kuchukua? Nadhani hili swali ulikuwa ushalijibu.
Unaleta complaint kwetu.
Analeta tu complaint tu.
Tunadili nayo.
Anaweza kuja mpaka kwa ofisi?
Anaweza jileta kwa ofisi yetu. Anaweza kutupigia simu for inquiries, tumuguide. Anaweza hata andika email. Tuko very very accessible.
Na labda mfumo wa kulinda consumer, kuna njia yote ya kidijitali ambayo imewekwa pale, security features za kiteknolojia? Maanake siku hizi dunia inaingia katika masuala yote ya kiteknolojia. Kuna any features za security in terms of technology pale ya kumlinda huyo?
Hiyo currently we are working towards that.
Ya maanake tumesikia story nyingi za mafraudster wengi wanapigia simu na wanaoumia sana ni wazee. Maanake simu zetu siku hizi zimetumika kufanya uhalifu. So anaweza kapigiwa kaambiwa mimi ni bima yako, nimefanya bla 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 bla. Je, IRA iko na mfumo wa kiteknolojia ambayo inaweza
Currently hiyo ndio sasa tunaunda so that mtu akitaka kutufikia anaweza enda kwa website, kwa portal, alaunch malalamishi yake yeye mwenyewe, atuandikie, atuelezee, tuyapokee na tuweze sasa kutatua hiyo shida yake.
Alright. Tunapofunga funga kipindi, labda kwa wale wa Kenya ambao wanatusikiza asubuhi ya leo, ni yapi ambao unaweza ukawaambia ama washauri, advise them on umuhimu wa kuchukua pia bima, na ni yapi ambao wanafaa kuzingatia wanapochukua bima zao?
Mimi naona wengi hawataki kuchukua bima, sijui kwa nini. Lakini ningetaka kusema Usingoje upate shida, accident, ajali ya barabara, ndio sasa ukumbuke enyewe ningekuwa nimechukua bima inisaidie. Mimi naonelea ni vizuri tuchukue bima hata kama anything has not happened, when we are still safe, eh? To safeguard tomorrow. Ukichukua bima leo, maisha yako ya kesho tayari umeyatayarisha vizuri.
Na inakuwa sawa.
Na ukipewa policy document hakikisha umesoma. Juu najua wengi wananunua bima lakini hawajui hawataki kusoma.
Yanataka kuweka signature tu na alipe.
Hata Signature hawaweki wengine.
Ala?
Wanakaa tu.
Sasa usipoweka signature jamani.
Ama wanaambia agents wawekee signature na si vizuri. Unajua ukiweka signature, in the process unasoma hiyo maandishi, unaelewa. Kwa hivyo ni vizuri wewe ukifanya application ya insurance hakikisha umeweka signature yako, umesoma, umeelewa. Na kama hujaelewa, uliza at least usaidiwe. Na policy document ukipatiwa ama sera ya bima, hakikisha umesoma vizuri. Kama huelewi tena, ongea na insurance company wakusaidia kuelewa vizuri. Yeah.
Okay, shukran sana kwa muda wako. Najua Bwana tumeng'ang'ana lakini na hichi Kiswahili, lakini nimependa kwamba umeflow huko majenzi tunasema umeflow.
Nashukuru pia.
Maanake mwisho wa siku najua Wakenya wengi ni ndo lugha ambayo tunaiongelea huko kitaifa, na nimependa kwamba the fact kwamba tumeichanganyua kwa Kiswahili, wao pia wameuliza maswali ambayo leo tuna imani ya kwamba kutakuwa na mabadiliko ya vile watu wanavyoangalia masuala yote ya bima na pia wajue ya kwamba wao pia wamelindwa. Maanake hofu yetu ni kwamba sahii pesa hakuna jamani.
Hakuna pesa.
Na ukitaka kufanya kitu unataka kufanya ukiwa sure, ukijua kwamba kitakusaidia.
Kitakusaidia.
Labda kwa wale Wakenya ambao wangetaka kuwasiliana na nyinyi, nambari labda za simu vile tunapofunga funga, labda email ama vipi?
Email yetu wanaweza tumia complaints. Ile ni ya malalamishi, complaints@ira.go.ke. Ama tuko na toll free line ile wangetumia 0719. Hebu kidogo nikuangalilie hiyo email address hiyo. The toll free line, 0800 724 499. Hiyo hautachajiwa anything.
Bure bilashi hiyo.
Bure kabisa. Tupigie simu tuongee na wewe tukuelezee, if anything tutakusaidia ku appreciate bima ya maisha yako.
Shukran sana Madam Monica Thirima.
Nimeshukuru.
Na naomba kwamba leo haya mazungumzo yatabadilisha mwonekano wote wa bima na kwamba Wakenya watakuwa na imani ya kwamba wanalindwa, na mwisho wa siku lazima pia wao wafanye uchunguzi kabla waingie katika bima na wasiingie tu kichwa kichwa hivi. Shukran sana kwa muda wako.
Nimeshukuru pia.
Thank you so much.
Asante, asante sana.
Karibu. Tuko mbele pamoja.